Zungumzia jambo la uwanja wa michezo wa watoto wa shule, lakini ulijibu ya kwamba wewe unampa Mwaijobele muda wa miezi 3 au ametekeleza. Mwaijobele amejimilikisha eneo la serikali ambapo ni lile pale linaonekana na nyumba nyingine inapauliwa, hali ya kuwa sisi wananchi hatuna eneo la michezo ya watoto, wana vipaji lakini kwa kuchezea michezo hawana. Nitaomba DC unisamee jambo hili kwako sikulifikisha, na leo nimemlenga kwa sababu yeye mwenyewe alikuwepo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa ndugu yetu mkuu wa idara Mwaijobele amekwenda kujimilikisha ardhi, amekatia na hatimiliki, hali ya kuwa eneo hilo sio la kwake. Ameenda kubadilisha ramani, ameweka nayo itaka yeye na kukatia hatimiliki. Yeye kama yeye kweli yeye ni mtenda haki kwa wananchi, kwa nini abadilishe matumizi ya eneo bila kushirikisha wananchi? Kama hiyo jambo alilifanya, je, alikaa na nani? Lakini pia yeye ana ramani ambayo anasema na ramani, mimi na ramani kutoka mwaka 77 nao hii hapa nimekuja na 73 nimekuja nayo hii hapa.
Hapa tulipo ni kweli ni eneo la shule ya msingi Igawa ambayo ilichorwa ramani miaka 1969 ikathibitishwa miaka 73. Leo ni kiwanja 404, 406.
Wewe kwako miangapi?
Mimi sina kiwanja, ni eneo la kanisa, la taasisi la kanisa. Sasa sielewi mpaka leo kama Mungu amesaidia nikamilikisha kanisa, ni kanisa ambalo mimi ni mchungaji, mimi ni muumini. Sasa na hapa ile eneo mheshimiwa mkuu wa mkoa lina taasisi nyingi.
Oh, wewe unafanya maombi.
Ni muumini wa hilo eneo ninalosali.
Sio muumini, sio yani wewe sio mchungaji.
Sio mchungaji, lakini naambia nimemilikishwa.
Ila ni muumini. Umemilikishwa wewe?
Ile eneo la kanisa. Na hata sasa hivi ni kanisa. Na lipo kanisa hapa ukiangalia.
Yaani kwa niaba ya kanisa umekumilikisha wewe.
Anaposema yeye kwa uelewa wake yeye.
Nataka kuelewa kitu kimoja. Yaani hicho kiwanja amemilikishwa nani?
Kanisa la Moravian Tanzania ndio limemilikishwa, ambao ni askofu ndio mmiliki wa maeneo yote kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Kanisa ya Moravian, katiba ya maeneo ya taasisi.
Wewe hapo wewe huna kiwanja.
Sina kiwanja, ni muumini wa hilo eneo analolisema kama imemilikishwa. Liko pale mbele ukiangalia tu mheshimiwa, ni kanisa la Moravian. Mimi naabudu pale. Na pia kuna eneo la msikiti.
Katika eneo husika na mkurugenzi. Msaidizi wangu hapa ndiye mtuhumiwa katika eneo hilo. Naomba kwenye eneo hili yeye asiendelee kujibu. Mimi ndio nijibu, lakini kujibu kwangu nithibitishe kinachoongelewa hiki. Nithibitishe anachokiongea mama, nithibitishe umiliki wa maeneo haya, then nitoe ripoti kwa DC kama itakuwa kuna ulazima kufanya hivyo. Kama hakuna ulazima, hawa watu mimi ndio msimamizi wa ardhi hii. Mpate majibu na tuitishe mkutano hapa na diwani atakuwepo, mwenyekiti wangu wa halmashauri atakuwepo, tumalize mgogoro huu.
Na huyu Mwaijobele sio kama hana mamlaka kumiliki ardhi Igawa, ana mamlaka hayo, ili mradi amefuata taratibu. Umeipataje? Imetokea wapi? Nani alikupa? Asili yake ni ardhi ilikuwa kwa nani? Si mmenielewa wananchi? Sasa mambo yenyewe ya kufanya ndani ya siku 7 mpaka 14 tufanye uhakiki wa hilo eneo. Kama kuna eneo yule mama anasema kwamba huyu amemilikishwa bila kufuata taratibu, basi taarifa hiyo mkuu wa wilaya utanipatia na maamuzi mliofikia.